Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Kudhibiti UKIMWI, Magonjwa ya Ngono na Homa ya Ini NASHcop leo imeungana na mataifa mengine kuadhimisha Siku ya Kondomu Duniani, maadhimisho yaliyofanyika jijini Dodoma chini ya kauli mbiu Furahia Mahusiano Salama. Maadhimisho haya ambayo hufanyika kila mwaka yanalenga kuongeza uelewa kuhusu matumizi sahihi ya kondomu kama njia ya kujikinga dhidi ya magonjwa ya zinaa ikiwemo virusi vya UKIMWI VVU. Hafla hiyo imehudhuriwa na wadau wa afya, mashirika yasiyo ya kiserikali na wataalamu wa afya ya jamii. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Bi. Haika Mtui, mwakilishi wa AIDS Healthcare Foundation, ameeleza kuwa uwepo wa dawa kinga za PrEP na PEP umechangia kupungua kwa matumizi ya kondomu miongoni mwa watu, hali inayohitaji elimu zaidi ili kuhakikisha kinga zote zinatumika ipasavyo.
Mwaka huu 2025 ikiwa ni maadhimisho ya 16 kitaifa na Tanzania ikiwa ni mara ya kwanza. Ndugu mgeni rasmi, siku hii ni muhimu kuhamasisha matumizi sahihi ya kondomu kama moja ya nyenzo muhimu ya kuzuia maambukizi ya VVU, magonjwa ya ngono na mimba zisizotarajiwa. Takwimu zinaonyesha kuwa matumizi sahihi ya kondomu na katika kila ngono yanaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa maambukizi ya VVU na magonjwa ya ngono. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanyika, bado kuna changamoto ya unyanyapaa, dhana potofu ya matumizi ya kondomu na matumizi hafifu hasa kwa vijana na makundi maalum katika jamii. Ni jukumu letu sote kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kondomu, kuhakikisha zinapatikana kwa urahisi na kuondoa dhana potofu zinazoathiri matumizi yake. Licha ya maendeleo katika kinga ya matibabu ya VVU na UKIMWI, bado changamoto zinaonekana katika upungufu wa matumizi ya kondomu na hivyo kuongeza hatari ya maambukizi mapya ya VVU na magonjwa ya ngono kwa makundi mbalimbali. Maeneo mengi duniani yanaonyesha kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji na vikwazo vya sera inavyozuia upatikanaji wa kondomu, kuwepo unyanyapaa, mila potofu na taarifa zisizo sahihi kuhusu matumizi ya kondomu. Pamoja na teknolojia, maanisha kwamba kuwepo kwa huduma za dawa kinga ijulikanayo kama PrEP na PEP kumechangia utumiaji mdogo wa matumizi ya kondomu.
Naye mgeni rasmi Bi. Ziada Sellah, kaimu mganga mkuu wa serikali, aliweza kuzungumzia takwimu ya kondomu namna zilivyosambazwa, na hapa anazungumza zaidi.
Kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2024, kondomu za kiume zipatazo 96,086,400 zimesambazwa bila malipo katika vituo vya kutolea huduma za afya, ngazi za jamii, mahala pa kazi. Kwa kipindi hicho kondomu zipatazo pia 30,342,204 zilisambazwa na kuuzwa kwa punguzo la bei kwa wananchi, na jumla ya kondomu zipatazo 7,126,164 zimeuzwa kwa walengwa mbalimbali kwa bei ya kibiashara. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru hata hao waliouza kwa punguzo la bei, kwa sababu ni kuhakikisha kila mmoja anapata kulingana na uwezo wake. Ndugu wageni waalikwa, kwa nini tumefanya yote haya? Tumefanya haya yote ni kutokana na tafiti na viashiria vya UKIMWI ambavyo vimeonyesha matumizi ya kondomu yameendelea kushuka kwa watu walio na miaka 15 au zaidi na wale wasio na ndoa na wale wanaoishi pamoja. Kwa kweli bado kumeonekana matumizi ya kondomu yanazidi kushuka, lakini hali inayopelekea sasa maambukizi ya virusi vya UKIMWI kufanya nini? Kuendelea kupanda.
Kwa miaka mingi kondomu zimeendelea kuwa miongoni mwa zana bora za kinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa na mimba zisizotarajiwa. Maadhimisho haya yanatoa nafasi kwa jamii kuelewa umuhimu wa matumizi sahihi ya kondomu kwa afya bora na mahusiano salama.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya Na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.